Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 6, kikosi kizima cha Linda Mwananchi kikiongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, walikuwa na mkutano wa Linda Mwananchi katika eneo la ama katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Katika mkutano huo, Edwin Sifuna alitumia fursa ya kutoa mzomo kwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi, matamshi ambayo yalionekana hadharani kwamba wamemfukuza hadharani. Kivipi? Unajua, Caleb Amisi, nilifanya uchanganuzi katika platform hii wiki jana, na hata wakati alikuwa katika mahojiano kwa Radio Generation alisikika akisema ya kwamba muungano wa Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi umepotoka. Nia waliokuwa nayo, lengo waliokuwa nalo halipo katika mrengo wa Linda Mwananchi. Na ikumbuke akasema yeye ndiye alianzisha Linda Mwananchi. Sasa akasema anaenda kuanzisha mrengo mwingine, kumaanisha aligeukia kina Edwin Sifuna. Lakini ni kwa nini? Kulingana na Caleb Amisi alikuwa anasema ya kwamba hataki akina Edwin Sifuna waungane na akina Rigathi Gachagua. Hakuwa anataka. Sasa leo siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 6, Edwin Sifuna alitoa mzomo na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, lazima wataungana na Rigathi Gachagua kumuondoa Ruto saa 12 asubuhi na mapema. Wala ambao hawataki wakwende. Tusikize.
Sisi wanalinda mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Zungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha. Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Karibu ili tuzame kwa undani. Sifuna alitoa hakikisho yeye mwenyewe kwamba anajua kina Rigathi Gachagua wanaweza kumshinda Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027, lakini watamshinda mchana saa 8. Na hata Edwin Sifuna yeye na kikosi chake kizima cha Linda Mwananchi kuna uwezekano wa mshinde saa 8 pia huyu ambaye anaitwa William Ruto. Lakini kwa sababu Wakenya wanataka Ruto aondolewe mamlakani asubuhi na mapema, wataungana na wako tayari kwa mazungumzo hayo ambayo yanapingwa na kina Caleb Amisi. I want to put this into perspective so that we can really understand the context that is within Edwin Sifuna's remarks. Number one, whoever is opposing Sifuna and Rigathi Gachagua aondoke. Gachagua na Edwin Sifuna wakiungana ni suluhu halisi kuhakikisha ya kwamba one term imetimia. Mambo ya kusema lengo letu lilikuwa tofauti, mambo ya kusema wamepotoka kutoka azima yao waliokuwa nayo, hiyo ni kuonyesha ubinafsi kwa siasa, self interest. Na in politics lazima utazame ni kipi ambacho unaenda kuwin kule mbele.
So ndio maana Caleb Amisi hakuwa kwa mkutano huo wa Linda Mwananchi. Niliona wengine wakisema ya kwamba huenda Caleb Amisi walikuwa wanadai ni mole wa serikali. Akasema ya kwamba alianzisha Linda Mwananchi na sasa ameanza kupinga Linda Mwananchi. Sasa ako wapi? Kumaanisha huenda kuna mikakati ya uongozi. Huenda maybe alikuwa anataka awe mstari wa mbele aonekane, lakini sasa Sifuna akakimbia akaenda na mapenzi ya Gen Z, mapenzi ya kisiasa, sio hii ingine yenye unaweza fikiria, no, ya kisiasa. Kwa sababu katika taifa la Kenya wengi wanasema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Kumaanisha Sifuna amependwa ikilinganishwa na viongozi wengine. Unajua katika mwavuli wowote ndio hata Raila Odinga amekuwa akitembea sijui na Pentagon, CORD, NASA, Azimio. Huyu hayati Raila Odinga, yeye ndiye alikuwa kiongozi mmoja, hawakuwa wawili. Lazima mmoja nyota yake ing'ae ikilinganishwa na wale wengine, na kwa muungano wowote lazima uzingirwe na wengi ili kufanikisha nyota ya mmoja kuwaka. Sasa Sifuna yake ilitangulia kuwaka ikilinganishwa na wale ambao walisema ama wana claim kwamba ndio walianzisha Linda Mwananchi, akiwemo Caleb Amisi. Sasa wengi wanaimba sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, Linda Mwananchi bila Sifuna hakuna. Na huenda Caleb Amisi hata akienda kuanzisha muungano mwingine ataanguka tu, ataanguka kwa sababu kisha nukishwa. Kwa hivyo matamshi ya Edwin Sifuna yanaeleza wazi kwamba Linda Mwananchi must, underline the word must, work with the so-called alternative government, that is under the leadership of Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wale ambao wanasema ya kwamba huenda Edwin Sifuna aende peke yake, huenda Rigathi Gachagua aende peke yake, sahau. Na the only option we have at the moment to face Ruto, lazima mumpe mtu mmoja. Mkienda wawili anapita asubuhi na mapema, lakini mkimkabidhi mtu mmoja mahesabu yataharibika. Sasa penye tumefika, ushirikiano lazima uweze kushuhudiwa. Tukianza huyu mwingine anasema hivi na huyu mwingine anasema hivi, hatuwezi kusonga mbele. Kwa hivyo naweza kuripoti kwamba kulingana na matamshi ya Edwin Sifuna, wanaenda kufanya kazi na Stephen Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i na wote akina Eugene Wamalwa, wote kina Martha Karua, wote wanaenda kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba ushindi umeweza kutangazwa na tume ya IEBC mwaka ujao wakati kutakuwa na uchaguzi humu nchini. Na alikuwa anajibu Irungu Kang'ata ambaye ni gavana wa kaunti ya Murang'a, kwa sababu yeye aliungana na Edwin Sifuna, akawaeleza nataka better governance in Kenya, unganeni na Wamunyoro, unganeni na Wamunyoro ndio tukaweze kupata suluhu. What do you think? Je, unaunga mkono Caleb Amisi kushikana mkono na Rigathi Gachagua kumuondoa Ruto mamlakani kisheria 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwa heri kwa sasa, ladies and gentlemen.